Lakini kikubwa kwa washabiki wa Young Africa pamoja na wadau na viongozi, tarajie mazuri kutoka kwetu kwa sababu tumejiandaa, tuna morali kama wachezaji na tunaahidi kwa mchezo wa kesho tukijaliwa tutaondoka na pointi tatu muhimu inshallah.
Mna uzoefu mkubwa wa kukutana na Namungo FC. Kwa kesho, nadhani ni sehemu gani ambayo mtakuwa mmejizatiti ili kuepuka ile kukosa alama tatu?
Sisi timu nzima tumejizatiti kwa sababu tunajua umuhimu wa mchezo wa kesho na tunajua umuhimu wa pointi tatu za kesho. Kwa hiyo kikubwa ni sisi sote kuwa na uelewa na kuwa na morali kuhakikisha tunaondoka na pointi tatu muhimu kama wachezaji.
Tegemeo kama la wachezaji na saikolojia yenu jinsi ilivyo, kwenda mtafika pale uwanjani, timu ile inahitaji matokeo na ya kwenu pia inahitaji matokeo. Nini ambacho kitakuwa kina focus zaidi ili kuhakikisha mnabaki pale mlipo?
Focus kwanza ni kwa kila mchezaji atambue kwamba tunahitaji atambue kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa ni ya contact na ni mechi ambayo itakuwa ina pressure yake, lakini kama wachezaji na tunaelewa na tuna uzoefu na mechi kama hizi na vile tupo nyumbani pamoja na shabiki wetu, basi itatusaidia na kuhakikisha tunapata pointi tatu muhimu katika mchezo wa kesho.
Swali kwa mchezaji?
Baka, mashabiki wa Young Africans kwa namna gani kama wachezaji mnawahitaji katika mchezo wa kesho ili alama tatu ulizozizungumza zipatikane?
Washabiki wa Young Africa tunahitaji kwa kiasi kikubwa kwa sababu uwepo wao ni morali, ni hamasa na inatupa nafasi kubwa kwa kufanya vizuri katika mechi zetu. Kikubwa tunaomba jitokeze kwa wingi, hii ni timu yao na tunawaahidi kwamba tutafanya vizuri kuhakikisha tunaondoka na pointi tatu muhimu kesho. Asante sana.
Okay, swali la mwisho? Nadhani umekuelewa vyema.
Asante sana.
Nashukuru mwalimu pamoja na mchezaji, natakia maandalizi mema ya mchezo.
Asante sana.
Hiyo ni awamu ya.